Niwashukuru sana wafadhili wetu Trias pamoja na PWC, wametuweka hapa wakafikiria kwa niaba yetu wapate wapi fedha, wakapata fedha, wakasema sasa tunazo fedha, twendeni pale tukakae mahali, vinginevyo tusingeweza. Bwana, nakushukuruni sana, Mungu awabariki na salamu zetu mzifikishe kwa wakurugenzi wenu, na sisi kama ofisi ya mkurugenzi mtendaji tutafanya jambo kwa ajili ya haya mambo mazuri yaliyofanyika hapa. Tutafanya jambo moja kubwa ambalo naomba wote tulizingatie. Hili jambo, kamati yetu hii ya kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kamati ya wilaya ambayo mimi ndio mwenyekiti wake, tumewezeshwa na tumepata maarifa ya kutosha, na tulikuwa tumeyasubiri haya kwa muda mrefu sana. Jambo la mwisho ambalo nipenda kusema hapa ni waombe wafadhili wetu Trias pamoja na PWC. Kuna maeneo ambayo yako kwenye mpango wa utekelezaji. Hatujapanuka sana, hatujatawanyika sana katika wilaya ya Ngorongoro, wilaya kubwa. Naomba sasa huu mpango kama inawezekana, kadri tunavyoenda tuongeze wigo, tutawanyike kidogo, tusibaki kwenye maeneo yale tu ambayo tumeweza kuyafadhili. Ofisi ya mkurugenzi mtendaji muda wote itatoa ushirikiano. Kama kuna mahali tunataka kwenda, hatuna gari, tutashirikiana. Hatuna mafuta, tutashirikiana. Hiyo ndio kitu ambacho nataka. Na pia kupitia idara ya maendeleo ya jamii na kitengo kile cha ustawi wa jamii, kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji fedha, ikipitia kwenye idara hii ya maendeleo ya jamii, kama ofisi ya mkurugenzi mtendaji hatutasita kutoa ushirikiano pia.
Kuwepo kwa kamati hii ya wilaya pamoja na kamati za kata na kamati za vijiji za kupiga vita ukatili wa kijinsia, ni dhahiri kwamba wananchi watajitokeza kuripoti matukio haya ili tuweze kuyatatua kwa umoja wetu kama wajumbe wa kamati na vile vile wananchi kwa ujumla. Hivyo nitoe rai kwa wananchi wa Ngorongoro kuripoti matukio hayo kwenye maeneo husika ili tuweze kuyafanyia kazi.
Tutakiwa kufanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba kamati hizi sasa zinafanya kazi kwa kupitia wadau mbalimbali, lakini kuwapata pia wadau wengine ambao wanaweza wakasaidia ili kuweza kutekeleza na kutokomeza ukatili huu. Ukatili huu umeonekana kwamba ni mkubwa ndani ya halmashauri yetu. Nini kifanyike? Ni kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anayependa haki anahakikisha kwamba anakemea na kuripoti matukio haya mara yanapotokea ili hatua stahiki iweze kuchukuliwa.
Nataka niongee na viongozi wa kimila pamoja na viongozi wa serikali walioko katika vijiji vyetu kwamba haya mambo yanapotokea basi tusiyanyamazie, maana mara nyingine tunamaliza kimila, lakini unakuta wanawake wanavumilia, wanaendelea kufuata ile janga inaendelea kuendelea kwa sababu wamenyamazishwa. Ninashauri kwamba inapotokea viongozi wa mila na serikali wasinyamazie jambo hili, tuchukulie hatua.
Mpango tuliokuwa nao. Tunategemea kwamba kamati ya wilaya itashirikiana na kamati hizo zingine ndogo ndogo za vijiji kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Maana tunahitaji kwamba tunategemea kwamba watakuwa na ushirikiano mkubwa sana, maana hili ni jukumu la serikali, lakini pia tunashirikiana na serikali kwa ajili ya kutekeleza mradi huu.
Una ushauri gani kwa jamii?
Na ushauri wetu kwa jamii, tayari tumeshawapa watu uwezo, tumewawezesha kupitia mafunzo haya. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa jamii husika. Matukio kama haya yapo, lakini watu hawayasemei.
Yaani watu wanaweza wakawa wanaficha ficha tu matukio kama haya. Kwa hiyo tunachoshauri, tunayo hao watu tunaita ni champions, ni watu ambao tayari wako tayari kwa ajili ya kwenda kutekeleza pia na kutatua matatizo kama hayo au kufikisha pia matatizo kama hayo katika vyombo husika kama mahakama, kama polisi, kama ustawi wa jamii hapa wilayani au kama pia kwetu pia wanafikisha. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa viongozi kuanzia ngazi ya vijiji, kata pamoja na wilaya.